Naam.
Shemeji, karibu kwenye Lovey Dovey.
Nashukuru sana Diva.
Ni vitu gani uliviona kwa Tabu ambavyo vilikuvutia mpaka mkaamua kuishi miaka 4 mizima?
Unajua kuna vitu viwili. Mwanzo kabisa tulipoanza ilikuwa yani kulikuwa hakuna sababu. Yaani imetokea tu. Sawa. Lakini baadaye unajua kila mtu anakuwa na future yake. Alafu kila mtu anakuwa alipotokea huko. Mwisho wa siku mnasema natamani nipate mtu awe hivi na hivi na hivi, alafu tukatulia tukafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo sasa mimi ndio nilikuwa katika ile situation.
Okay.
So alivyokuja kutokea yeye akawa anavyo vile vitu ambavyo mimi nilikuwa navihitaji. Kwa sababu kiukweli kabisa mimi nikasema hapa, hebu ngoja nitafute mwanamke nitulie.
Na ambavyo ni vitu gani ambavyo alikuwa navyo ulikuwa unahitaji?
Kikubwa zaidi ni upendo.
Okay.
Unaelewa? Yeah. Yaani unajua upendo cha kwanza, cha pili anajali sana.
Cha pili, cha kwanza upendo.
Yaani ni mtu ambaye yuko tayari kufanya chochote kile mradi wewe ufurahi, uridhike.
Nice. She's caring.
Unaelewa? So kama mtu unajua katika mahusiano ndio vitu ambavyo kila mtu anavielilia vipate. So kama unavipata unataka nini kingine?
Kwa kweli hakuna.
Hakuna. So kwa hiyo baadaye unajua hata mwanzo nilikuwa nimempa time. Nikasema hapa labda ngoja nikae naye. Unajua huyu kwanza ni msanii, unaelewa? Wasanii najua jinsi mienendo zao inavyokuwa, sio watu wa kutulia sana kwenye mahusiano. Kwa labda ngoja tukae, baada ya muda fulani tukifika labda mwaka mmoja nitafanya hiki na hiki. Unashangaa siku zinaenda zinafika, hey, mwaka umeisha unafanya. Ikifika miaka miwili au mitatu nitafanya hiki. Kwa mwisho wa siku unakuja kugundua huyu ni mtu sahihi kwangu. Kwa nini na mimi nisitulie tukafanya vitu vingine?
Kweli.
Kwa hiyo ni short ilikuwa iko hivyo, yani the way kile ambacho nilikuwa nakitaka. Sawa, nimekihangaikia miaka mingi iliyopita nimekipata.
Lovey Dovey.